Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, Imamu Ali bin Abi Talib alayhi salam anatuambia ya kwamba kuna siku Bwana Mtume Muhammad alimuhusia, na usia unasema hivi: ya Aliyu, ewe Ali. Bwana Mtume Muhammad anamuhusia Imamu Ali, alaika bisiwak, shikamana na kupiga mswaki. Swala zima la kusafisha meno, Bwana Mtume Muhammad alimuhusia Imamu Ali bin Abi Talib, alaika bisiwaki, mpaka kiasi ambacho kwamba Imamu Ali bin Abi Talib anasema Bwana Mtume Muhammad alinihusia katika swala zima la kupiga mswaki mpaka nikafikiria ya kwamba Bwana Mtume Muhammad swala hili atalifanya ni la lazima. Anasema mazala yuswini bisiwak hatta dhanantu annahu sayajaluhu farida. Bwana Mtume Muhammad alikuwa akinihusia na swala zima la kusafisha mdomo, swala zima la kupiga mswaki, mpaka nikafikiria kupiga mswaki kutakuwa ni lazima katika Uislamu, ni swala la faridha, kama vile swala, kama vile swaumu, mpaka nikajua kama ni faridha, ni lazima, itakuwa ni lazima swala la kupiga mswaki. Alaika bisiwaki, alaika bisiwaki. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, riwaya hizi na hadithi na maneno ya Bwana Mtume Muhammad na Imamu Ali bin Abi Talib yanatuthibitishia umuhimu wa kupiga mswaki, umuhimu wa kusafisha meno. Ndugu zangu, anasema mpaka nikafikiria kwamba swala la kupiga mswaki litakuwa ni lazima kwa Waislamu. Allahu akbar! Sikiliza maneno yalivyokuwa mazuri haya, na maneno ambayo kwa kweli yanafurahisha. Anasema umuhimu wa kupiga mswaki, ndugu zangu. Anasema rakaatani bisiwaki afdalu min 70 rakaa bighairi siwakin, rakaa mbili za yule ambaye anasafishaga meno anapiga mswaki ni bora kuliko rakaa 70 za yule ambaye hapigi mswaki. Si tunaelewana ndugu zangu? Rakaa mbili za yule mwenye kupiga mswaki ni bora kuliko rakaa za yule ambaye hapigi mswaki. Rakaa 70, rakaa 70 za yule ambaye hapigi mswaki sio bora. Yaani rakaa 70 za yule ambaye mtu asafishi meno yake, hapigi mswaki, mdomo wake upo ovyo ovyo, rakaa zake 70 sio bora kama rakaa mbili za mpiga mswaki, za ambaye anasafisha meno, meno yake ni mazuri, mdomo wake ni mzuri. Lakini si hivyo tu ndugu zangu, anasema ya kwamba idha kumta billaili, mafunzo kutoka kwa Imamu Ali na kwa Bwana Mtume Muhammad, anasema idha kumta billaili fastak, ukisimama kisimamo cha usiku piga mswaki, usiamke tu haraka haraka kwenye swala ya asubuhi tayari unaenda unaswali swala ya asubuhi pasi na kusafisha mdomo wako, pasi na kupiga mswaki. La, tunafunzwa na Uislamu wetu ya kwamba ukisimama kisimamo cha usiku au swala ya asubuhi au swala yoyote ile, fastak, basi piga mswaki. Fa innal malaka. Kwa nini upige mswaki? Sikiliza sasa ndugu yangu, anasema fa innal malaka yaatika fayadau fahu ala fik, kwa sababu hakika ya malaika anakuja kwako unaposimama kisimamo cha usiku, unaposwali, anakuja kuweka mdomo wake kwenye mdomo wako. Walaisa min harfin tatluhu watantiqu bihi illa swaida bihi ila samaa, na hakuna harufi yoyote. Kwa nini anaweka mdomo wake katika mdomo wako? Kwa sababu hakuna herufi yoyote ambayo utaitoa kwenye kinywa chako ewe Muislamu wakati ambapo unaswali, isipokuwa malaika anachukua herufi hiyo na anapanda nayo mbinguni. Unaposoma Qur'ani, unapoomba dua, Usiku ukisimama, malaika anakuja kuchukua kila herufi ambayo utaitoa katika kinywa chako, anaichukua herufi hiyo anapanda nayo juu. Faliyakun fuka tayyiba rih, na uwe mdomo wako unatoa harufu nzuri, kwa sababu malaika anakuja kuweka mdomo wake kwenye mdomo wako, kuchukua kila herufi ambayo utaitoa kwenye kinywa chako, anaenda nayo mbinguni, anapanda nayo juu. Kwa hivyo fastak idha kumta billail, piga mswaki pindi unaposimama kisimamo cha usiku. Ndugu zangu, Imamu Ali bin Abi Talib katika sira yake na maisha yake, Imamu Ali alayhi salam alikuwa akipiga mswaki fi kulli swalatin, katika kila swala. Hii inatilia umuhimu ni jinsi gani tunasisitizwa ndani ya Uislamu swala zima la kusafisha vinywa vyetu, mdomo uwe msafi, mdomo uwe vizuri kabisa. Hata ukizungumza na wenzio usiwakere. Kuna wakati watu wanaogopa kukukaribia karibu. Kwa sababu gani? Harufu unayoitoa kwenye mdomo wako sio nzuri, kwa sababu upigi mswaki, na inasababisha hadi maradhi. Ukisoma vizuri, inatoa hadi maradhi, inasababisha wadudu. Chakula kinapoozeana katika meno yako, kwa sababu mswaki unatoa kile chakula ambacho unakila kwa kila wakati. Kwa hiyo usipopiga mswaki kwamba kinaganda, kinaganda mpaka kinaozeana, kinazalisha wadudu. Wadudu hao wanasababisha meno kuuma. Ndio kila siku watu wanakuwa na mapengo kwa sababu ya kung'oa meno tu. Kwa sababu gani? Kupiga mswaki, ndugu zangu, ni swala ambalo tumefunzwa ndani ya Uislamu. Walhamdulillahi rabbil alamin.